Kwamba Rais William Ruto amewasuta wakosoaji wake kuhusiana na ziara zake za kigeni na za humu nchini, akisema anatekeleza majukumu yanayoambatana na afisi ya rais. Kiongozi wa taifa alihusisha wadhifa wake na kutimizwa kwa mapenzi ya Mungu, hivyo basi ipo haja ya yeye kuhudumu wakati huu, huku akidumisha kuwa hatayumbishwa katika kuhakikisha taifa linafikia ufanisi wake wa maendeleo. Rais Ruto aliwaonya wapinzani wake dhidi ya kuendeleza siasa za kikabila humu nchini.
Kanisa la Kiadventisti katika eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado, hii leo lilikuwa mwenyeji wa Rais William Ruto ambaye aliandamana na viongozi mbalimbali wa kisiasa. Rais Ruto alitetea shughuli zake nyingi akisema ufanisi wa taifa hili unategemea utekelezwaji wa maamuzi magumu.
Msikuwe na wasiwasi na mimi. Wengine wangasema pengine huyu mtu angeenda holiday, sijui angeenda wapi. Wewe kama unataka kwenda holiday, wewe enda holiday, hiyo ni sawa. Mimi niko na kazi ya kufanya, na ukiangalia diary yangu imejaa miezi 6 mbele.
Aliongeza kuwa wajibu wake wa kuhudumia taifa ulitwikwa kwake na Mwenyezi Mungu na kwamba hatoshindwa kuhakikisha anatekeleza majukumu husika ipasavyo.
Na nilitafuta hiyo kazi kwa sababu niko na imani Mungu wako na sababu amenifanya niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa wakati huu, na nia yangu ni kutimiza.
Rais Ruto pia alikuwa makini kugusia kile alichokitaja kuwa siasa za kikabila zinazoendelezwa na mrengo wa upinzani.
Unasikia mtu anasema, oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares, hawa ni tungati, hawa ni tugunia, hawa ni cousins, hawa ni maadui, hawa sijui ni nini. Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo walisifia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na utawala wa Kenya Kwanza.
We want to go to that first world very, very soon. And I can see the measures which you are being taken by Kenya are going to take us there.
Amboseli transition is gradually coming to an end, and 1st of October, no, 1st of July, the Maa Nation will take possession. This is a very special correction of historical injustice.
Siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 pia zilisheheni huku viongozi mbalimbali wakiahidi kujitolea kumuunga mkono kwa dhati Rais Ruto.
And there are those who are saying many things, one term, sijui nini, one term na si agenda. You are serving your one term na you will serve another one term. Itakuwa ni two term hapo tukienda mbele. Lakini hao watu kuna kitu hawajui, hawajui Mungu wako. Sisi tulikuwa watu wa baba, tukatembea na baba, na tulikuwa na baba, tukaambiwa tuko na deep state, na tukiri wakati tulifika uchaguzi, hey, and me I see people walking, they don't have a quarter of the credentials of baba, na wanafikiria watamanage. Mungu awabariki.